Yesu kwa wema wako na fadhili zako nyingi. Asante Yesu kwa wema wako na fadhili zako nyingi. Asante Yesu kwa wema wako na fadhili zako nyingi. Asante Yesu kwa wema wako na fadhili zako nyingi. Asante Yesu kwa wema wako na fadhili zako nyingi. We ni mwema na mtenda mema, mfalme wa amani. We ni mwema na mtenda mema, Mungu wa rehema na neema, mfalme. Sante kwa siku nyingine tena, e Bwana, ambao umetukirimia. Sante Yesu Kristo mfalme kwa tarehe nzuri tena, e Bwana, ya tarehe 6 mwezi wa 4 2023, ikiwa ni siku ya 4 ya wiki, e Bwana. Asante Yesu kwa siku nzuri tena ya leo, e Bwana, ya tarehe 6 mwezi wa 4, e Bwana, 2023, ikiwa ni siku ya 4 ya wiki, e Bwana, ni siku mpya tena, e Bwana, ambayo umeifunua kwa ajili yetu, mfalme wa amani. Ni siku nyingine tena ambayo, e Bwana, umetupa kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo mfalme. Nami e Bwana mbele zako na kushukuru kwa ajili ya siku nzuri ya leo ambaye e Bwana umeivika utajiri na heshima, umeivika taji ya uzima na rehema, kwa utukufu wa jina lako, kwa utukufu wa jina lako. Nami e Bwana naachilia damu ya Yesu ndani ya siku nzuri ya leo, naachilia damu ya Yesu ndani ya siku nzuri ya leo, iwe sawa na mapenzi yako ulivyokusudia kwetu, e Bwana, kwa ajili ya utukufu wa jina lako, nasi tukuone e Bwana ndani ya siku nzuri ya leo, e Bwana, tukuone asubuhi, tukuone mchana, tukuone jioni, tukuone usiku tena. Mfalme wa amani, Mungu wa utukufu, Mungu wa rehema, Mungu mwenye nguvu. Nami e Bwana naachilia damu ya Yesu ndani ya asubuhi nzuri ya leo, naachilia damu ya Yesu mchana unaokuja mbele yetu, naachilia damu ya Yesu kwenye jioni inayokuja mbele yetu, naachilia damu ya Yesu usiku tena unaokuja mbele yetu, e Bwana, ili e Bwana damu ya Yesu ikanene mema ndani ya siku nzuri ya leo, ili e Bwana damu ya Yesu ikanene ukombozi ndani ya siku nzuri ya leo, ili e Bwana damu ya Yesu ikanene ushindi ndani ya siku nzuri ya leo. Tukuone wewe asubuhi, mchana, jioni na usiku. Tustawi ndani yako, tustarehe pamoja na wewe, tutembee pamoja na wewe, tutende pamoja na wewe. Tunene sifa zako, tunene wema wako, tunene fadhili zako. Vinywa vyetu e Bwana, vinywa vyetu e Bwana, vinywa vyetu e Bwana, vinywa vyetu e Bwana, vikakolee muyu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Viwe sifa zako, vinywa vyetu e Bwana vikawe vinywa kwa ajili ya kutoa sifa zako, kwa ajili ya kutoa heshima zako. Mfalme wa amani, ndani ya siku nzuri ya leo, tuwe wajumbe waaminifu, tuwe wajumbe waaminifu, tuwe wajumbe waaminifu, tuwe wajumbe waaminifu kwa ajili yako kwenye maeneo ya kazi za mikono yetu, kwenye maeneo tutakayokuwa, e Bwana, tuwe wajumbe wako, tukuwakilishe wewe, tukuwakilishe wewe, wewe uliye mwaminifu, wewe uliye mwaminifu, wewe uliye mwaminifu na wa kweli, wewe uliye mwaminifu na wa kweli, wewe uliye mwaminifu na wa kweli. E Mungu mwaminifu, sifa ni za kwako, heshima ni za kwako, utukufu ni wa kwako, uweza ni wa kwako, mamlaka ni za kwako. Wewe ni Mungu pekee, wewe ni Mungu pekee, wewe ni Mungu pekee ambaye Bwana umeiratibisha misingi ya nchi, umeiratibisha misingi ya nchi, umeifanya mbingu imekaa imara. Wewe ni Mungu, zaidi yako hakuna mwingine, zaidi yako hakuna mwingine. Umeiambia bahari, hii ndiyo miisho yako, na wala haijawahi kuzidi miisho yake. E Mungu, uabudiwe na kuhimidiwa, uabudiwe na kuhimidiwa. Umeiweka ardhi juu ya maji, lakini aititie Bwana, lakini aititie Bwana. Wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu mfalme, wewe ni mwaminifu Mungu mwenye nguvu.
Umeiweka mbingu na ardhi, oh, bila nguzo, na wala e Bwana haitikisiki kamwe, na wala e Bwana, oh, imesimama imara, imesimama imara. Hizo zote ni kazi za mikono yako, hizo zote ni kazi za mikono yako, zinakuazimisha wewe, zinakuinua wewe, zinakutukuza wewe, zinatangaza ukuu wako na uweza wako. Nami e Bwana, asubuhi nzuri ya leo, asubuhi nzuri ya leo, ndani ya siku nzuri ya leo, e Bwana, nalitukuza jina lako Yesu, nalihimidi jina lako Yesu, naliinua jina lako Yesu, naliazimisha jina lako Yesu, maana ni jina tulilopewa, ni jina tulilopewa ambalo e Bwana, oh, kila tendo na kila neno, oh, tunastahili kulifanya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa utukufu wa Mungu Baba, kwa utukufu wa Mungu Baba, kwa utukufu wa Mungu Baba. Nami e Bwana, oh, naliinua jina lako, naliinua jina lako, naliinua jina lako, oh, jina la Yesu Kristo Bwana, ambalo e Bwana ni jina katikati ya majina yote, ni jina katikati ya majina yote. Oh, ni jina lenye uponyaji, ni jina lenye wokovu, ni jina, oh, lenye mamlaka, ni jina lenye utiisho, ni jina ambalo e Bwana hakuna jina lingine linaloweza kusimama na hilo jina. Nami e Bwana, kwa utukufu wa jina lako na kutukuza na kuabudu na kuazimisha. Asante kwa jina la Yesu ulilonipa e Bwana, ili kila majina niyaweke chini ya miguu yangu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Oh, kila majina niyakanyage chini ya miguu yangu kwa utukufu wa jina la Yesu ambalo e Bwana umenipa kulirithi, nimelirithi ndani yako kwa utukufu wa jina lako, nami natembea nikistawi, natembea nikistawi, ninashinda, ninashinda ngome zote, ninashinda ngome zote, ninashinda ngome zote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nami e Bwana na kushukuru na kutukuza na kuabudu na kuhimidi na kuinua na kuheshimu mfalme, na kuheshimu mfalme. Oh, jina la Yesu litawale kwenye eneo hili, litawale kwenye eneo hili, litawale ndani ya maisha ya watu wako kwenye eneo hili, e Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Jina la Yesu litawale ndani ya hili jiji la Arusha. Jina la Yesu litawale ndani ya hili jiji la Arusha na mkoa wa Arusha. Jina la Yesu litawale, litawale, litawale ndani ya taifa la Tanzania, litawale ndani ya maisha ya Watanzania. Oh, jina la Yesu, jina la Yesu lipate kudhibitika. Ona damu ya Yesu ipate kububujika kwa utukufu wa jina lako Yesu mfalme. Na kushukuru Bwana, na kushukuru Mungu wa amani, na kushukuru Mungu wa rehema na neema, na kushukuru Mungu uliyekuweko huko na utazidi kuweko. Moyo wangu ukuazimishe wewe, moyo wangu ukuazimishe wewe Bwana, moyo wangu ukuazimishe wewe, moyo wangu uazimishe ukuu wako na uweza wako, wewe uliye kila kitu kwenye maisha yangu, wewe ambaye Bwana unaketi kwenye sifa za watakatifu wako, unaketi kwenye sifa za watakatifu wako. Na mie Bwana na upokea huo utakatifu ndani ya damu ya Yesu, ndani ya damu ya Yesu, nikiungana naye Bwana na watakatifu wote walioko duniani na walioko mbinguni. Oh, nikisema unastahili mfalme, unastahili kupewa sifa, unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa. Nikinama, nikiinuka, nikisema wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu, ni wewe pekee, ni wewe pekee, ni wewe pekee wa kuabudiwa, ni wewe pekee Bwana wa kuinuliwa, ni wewe pekee wa kupewa sifa na heshima na utukufu na uweza. Wewe unayejishughulisha na maisha yetu, wewe ambaye Bwana unatupa amani, unatupa amani, unatupa amani. Neno lako, neno lako Bwana umetupa ili kwa neno lako tukujue wewe. Wewe uliyeumba kila kitu kwa neno, bali mtu tu ulimfanya kwa utukufu wa jina lako. Neno lako umetupa mfalme, ili Tuweze kuushinda uovu wa ulimwengu huu kwa neno lako. Na neno lako umelifunua, ukalifanya kuwa mwili ili kumwokoa mwenye mwili pale alipopotea. Huo ni upendo wa ajabu. Huo ni upendo wa ajabu uliotupenda e Bwana. Huo ni upendo wa ajabu ulioupenda ulimwengu, Mfalme Yesu. Na hilo neno lilipofanyika mwili, e Bwana, likaishi kwetu, nasi tukauona utukufu wako. Maana liliitwa Imanueli, maana yake Mungu pamoja na wanadamu. Na huo mwili ulikubali kuifia dhambi ili kutuokoa sisi wenye dhambi. Na ndio maana e Bwana tumekufa pamoja na Kristo, tumefufuka pamoja na Kristo, wala si sisi tena, bali Kristo yu hai ndani yetu. Na uzima tulio nao tunao katika Kristo aliyefufuka ndani yetu. Ni neema iliyoje iliyotupenda ajabu. Ni neema iliyoje Bwana uliyotukirimia. Neema iliyoje uliyotukirimia Mungu mwenye rehema na neema. Ni upendo ulioje uliotupenda upeo Mfalme. Umetupenda upeo Mungu wa amani. Umetupenda upeo Mungu mwenye nguvu. Umetupenda upeo Mungu mwenye uwezo. Baba, asante kwa neema hii ya kunipa nafasi ya kukushukuru asubuhi nzuri ya leo, maana ni kwa neema wala si kwa nguvu, ni kwa neema wala si kwa nguvu. Nami e Bwana nakushukuru kwa neema hii, nakushukuru kwa neema hii. Neema hii iwe pamoja nami, neema hii iwe pamoja na watu wako kwenye eneo hili, neema hii iudhihirishe wema wako na fadhili zako kwa utukufu wa jina lako. Ikiwa e Bwana njia za wenye haki zinaongozwa na wewe, ongoza njia zangu. Ikiwa e Bwana mapito ya wenye haki yanadhibitika mbele zako, mapito yangu yadhibitike mbele zako. Nikuone wewe kila wakati, nikuone wewe kila wakati. Nipe kushinda katikati ya maadui zangu. Kinywa changu kipe neema ya kunena baraka, ya kunena baraka, ya kunena baraka. Kinywa changu kipe neema ya kunena mema. Kila nigeukapo kaskazini ninene baraka, nigeukapo kusini ninene baraka, nigeukapo magharibi ninene baraka, nigeukapo mashariki ninene baraka. Maana kila mtu atayavuna, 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 atayavuna mapando ya maneno ya kinywa chake, ili nipate kuzivuna baraka sawa sawa na mapenzi yako. Mfalme, Mfalme wa amani, Yesu Kristo Bwana, nipe kunena mema ili niyapande mema, nipe kuyatenda mema ili niyavune mema. Maana moyo wangu unakuhitaji wewe, nafsi yangu inakuonea shauku wewe. Nina kiu na wewe Bwana, nikuche wewe, nikuche wewe asubuhi, mchana, jioni na usiku. Nikuche wewe uliyenijua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, uliyenijua nikiwa viunoni mwa baba yangu, uliyenijua na kunitunza tumboni mwa mama yangu. Hata e Bwana ukaruhusu nizaliwe, hata e Bwana ukahusika na kukua kwangu na kunilinda, maana ni wengi niliozaliwa nao, lakini hawapo tena, hawapo tena. Wengine wamekufa, wengine wamekuwa vilema, lakini mimi ni mzima tena, lakini mimi ni hai e Bwana. Si kwamba mimi Bwana ni mwema kuliko wao, bali e Bwana ni wewe mwenyewe, mapenzi yako yapate kutimia kama ulivyokusudia e Bwana. Kama ulivyonitunza uzidi kunitunza, unitunze kwa ajili yako mwenyewe, unitunze kwa ajili yako mwenyewe, unitunze kwa ajili yako mwenyewe.
Katikati ya ulimwengu we Bwana, oh, niitende kazi yako, niitende kazi yako kwa uaminifu, kwa uaminifu, kwa uaminifu, maana cha kukupa wewe sina, cha kukupa Bwana sina, oh, bali najitoa kwako, niwe wako daima. Niwe wako daima Bwana, niwe wako daima Mfalme, niwe wako daima Mungu wangu na Baba yangu. Oh, viungo vyangu vyote vya mwili, viungo vyangu vyote vya mwili, oh, viwe vyako, viwe vya kwako Bwana, uvitumie kama upendavyo, uvitumie kama upendavyo, oh, kwa ajili yako mwenyewe na kwa ajili ya utukufu wa jina lako mwenyewe, oh, kwa ajili ya kusudi lako mwenyewe, uyatimize mapenzi yako kwangu kama ulivyokusudia huko mbinguni, oh, kabla ya kuniweka ndani ya ulimwengu huu. Mfalme, mfalme mwaminifu, mfalme mwaminifu, mfalme mwaminifu, sifa zangu e Bwana, sifa za moyo wangu Mfalme, zipate kibali mbele zako, chini ya kiti chako cha rehema na neema, oh, zikawe manukato miguuni pako, zikawe manukato miguuni pako, kwa utukufu wa jina la Yesu. Yesu, Yesu nakushukuru, Yesu nakuabudu, Yesu nakuinua, Yesu nakuhimidi. Ho, utukuzwe, utukuzwe Mfalme, utukuzwe Mfalme. Nijaze nguvu Bwana, nijaze nguvu Bwana, maana ye Bwana unasema mtakeni Bwana na nguvu zake, mtakeni Bwana na nguvu zake. Nami nakuhitaji Bwana na nguvu zako, upate kunijaza, upate kunijaza kipimo cha kujaa na kusukwasukwa, oh, kwa utukufu wa jina lako, kwa utukufu wa jina lako Yesu, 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 Yesu. Ikiwa wote waliompokea Kristo walifanyika kuwa wana wa Mungu, na awe Bwana ndio wanaolikiri jina lako, awawe Bwana ndio wanaoongozwa na jina lako, awe Bwana ndio wanaoishi nyuani mwako. Nami e Bwana, oh, kwa damu ya Yesu unithibitishe katika wewe, unifanye kuwa mwanao sawasawa na mapenzi yako. E Mfalme, nilikiri jina lako, nilitendee kazi jina lako, nitembee na jina lako, nithibitike katika jina lako Yesu. Nguvu zako Bwana, nguvu zako Yesu zipate kutawala kwenye hili eneo la Kilombero. Nguvu zako Yesu zizidi kutenda kazi kwenye eneo hili la Kilombero, oh, kwenye uongozi, kuanzia uongozi mbalimbali ndani ya hili eneo la Kilombero. Ukatawale Bwana, ukatawale Bwana, ukatawale ndani ya uongozi, ukatawale ndani ya uongozi. Oh, maana we ni Mungu wa haki, we ni Mungu wa haki, ukihukumu na hukumu kwa haki na kweli, wewe hauonei mtu yoyote. E Mungu mwaminifu, Yesu, Yesu, Yesu Kristo Bwana, oh, kwa damu yako Yesu naachilia baraka yako ya msalaba juu ya kila mmoja anayetenda kazi za mikono kwenye eneo hili Bwana. Ukawabariki watokapo, ukawabariki waingiapo, ukabariki kazi za mikono yao, ukabariki uzao wao, ukabariki e Bwana, ukabariki, ukabariki kila watendalo, oh, kwa utukufu wa jina lako, ukadhibitike kwao, ukaonekane kwao e Bwana, oh, ukiwavusha, ukiwavusha, oh, waliokata tamaa, ukawatie nguvu tena, oh, walioshushwa chini ukawainue tena, oh, wanaohitaji kushikwa mkono ukawashike mkono tena, wanaohitaji faraja ukapate kuwafariji, wanaohitaji uponyaji ukapate kuwaponya, wanaohitaji kuokolewa wape neema wokovu e Bwana Yesu, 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 ukahusike na maisha yao, ukahusike na maisha yao, maana mioyo ya watu wako imeinama, mioyo ya watu wako imeinama, wakitazama hali ya hewa kwa jinsi ya kibinadamu, mioyo yao imeinama. Wakitazama uchumi wa taifa kwa jinsi la kibinadamu, mioyo yao imeinama.
Wakitazama misukosuko na matukio mbalimbali yanayotokea kwenye taifa, mioyo yao imeinama. Oh, bali e Bwana wa amani, Mungu wa utukufu, oh, uisha mioyo yao, uisha mioyo yao, wape nguvu ya kutembea, wape nguvu ya kutembea, maana e Bwana ni wakati wa kujua. Oh, tuko kwenye nyakati za mwisho, tuko kwenye nyakati za mwisho. Yatatokea mambo mengi, yatazuka mambo mengi, lakini katikati ya yote, oh, tutashinda na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetushindia, Yesu Kristo Bwana. Yesu, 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 Yesu. Yako maneno mengi yanayonenwa katikati ya maisha ya watu wako, na haya maneno yanawakatisha tamaa, haya maneno yanawapa huzuni, haya maneno yanawanyima ujasiri. Oh Yesu Kristo, kwa damu yako ingilia kati, kwa damu yako ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati. Oh, neno lako liwe ngome na ngao imara kwao wakuchao, kwao wakutumainio. E Mungu wa amani, Yesu, Yesu, Yesu nakushukuru. Yesu nakushukuru. Sante Yesu kwa wema wako. Sante Yesu kwa fadhili zako. Asante Yesu kwa rehema zako na neema yako. Wewe ni mwingi wa huruma na rehema nyingi. Wewe ni mwingi wa huruma na rehema nyingi. Umetupa damu yako Yesu, oh, juu ya madhabahu ili tuitumie, kufua nguo zetu za ndani, ndani ya mioyo yetu, ndani ya mioyo yetu, na ndani ya miili yetu, na ndani ya nafsi zetu, na ndani ya dhamiri zetu, ili tuwe safi mbele zako, ili tuwe safi mbele zako. Oh, tuzidi kupata kibali mbele zako, sawa na vile ambavyo Bwana ulikusudia, oh, kutukomboa kwa damu yako, ili kwa damu yako tupatanishwe pamoja na wewe. Sante Yesu. Pokea sifa za moyo wangu. Pokea sifa za moyo wangu. Wewe ni mwema na mtenda mema. Sifa, heshima na utukufu ni vya kwako pekee, maana hakuna mwanadamu yoyote wala kitu chochote kinachostahili sifa zako, bali sifa ni za kwako na heshima na utukufu milele na milele. Amen. Utukuzwe Bwana, utukuzwe Mfalme. Kwa jina lako Yesu